Hili ni moja kati ya matukio makubwa ambayo yametokea siku ya leo kwenye press ya Diamond Platnumz iliyokuwa ikihusu mambo ya Wasafi Bet. Mwijaku alikuwepo, Bilevo Bar, Baba Levo alikuwepo, lakini pia viongozi wa ngazi za juu kabisa wa record label ya Wasafi walikuwepo, mtu kama Babu Tale, Mkubwa Fella na wengine wengi walikuwepo. H Baba aliingia katika ile press na kumwomba msamaha Diamond Platnumz, na tukio hilo liliwavutia watu wengi sana, huku Diamond pia akiupokea msamaha wa H Baba. As you know, kuna mengi sana yalikuwa yakiendelea katikati hapa baina ya wawili hao. Sasa upande wa H Baba alikuwa akimshambulia Diamond Platnumz kipindi ambacho alikuwa upande wa naniliu, kwa hiyo alikuwa anamshambulia sana Diamond Platnumz na amemwomba msamaha na amekabidhiwa leo hii ubalozi rasmi wa Wasafi Bet. So amelamba dili mbele ya viongozi wa Wasafi pamoja na Diamond Platnumz, huku akipewa mkataba wa mwaka mmoja. Tazama hapa alafu narudi.
Kwa Fela hapa. H Baba nilisema mimi ndo chawa wa Diamond, nimekwambia nitayamaliza. Mabosi zangu hao wote wananipenda Tale, Fela hawana chuki na wewe, wanakujua ni ndugu yao na wewe ni kaka yake. Ongea chochote hapa kuhusiana na Wasafi Bet, lakini na yoyote ambayo unayo moyoni ndio. Kula na kofia.
Angalia kule.
Wana Mwanza, wana Mwanza, wana Mwanza. Kwanza mpigieni makofi Diamond Platnumz Simba. Dangote. Eh bana, H Baba mtoto wa Mwanza kwanza geke onene na lensi ukuma geke ndio mwenye mji. Nimewakaribisha mvua ilikuwa inasumbua, mmeiona tena?
Hivyo hivyo.
Huyo ndio H Baba sasa. Jamani, mimi nataka niseme kitu kimoja. Nasibu anajua tulikotoka mimi na yeye. Kwa kwanza. Mimi huyu ni ndugu yangu kabisa. Yaani unapozungumzia ndugu, huyu ni ndugu yangu. Chochote kilichokuwa kinaendelea, naomba tusameane kuanzia leo. Jambo letu la leo liwe la heri na baraka zote, kwa sababu mimi ni mwanafamilia na tayari kwa kuwa nimeshavaa hii kofia na hii, mimi ndo balozi sasa hivi wa Wasafi Bet.
Daladala uwe.
Daladala sasa ila ipo hapo.
Mpe daladala. Hapo sasa ndio nimekukodisha umue. H H H H H H H H H H. Huwa sasa. Leta mic. Huwa baba. H H H H. Ndugu yangu sasa 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. H H H H Baba H H H H H H. Piga kelele! Wasafi Bet! Safi sana H Baba ndugu yangu bana, yameisha baba. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Ndugu zangu, ile milioni 10 ndo nichukue mimi.
Wewe ni mwehu sasa ufukuze leo leo.
Milioni 10 ndo nichukue mimi. Eh bana, mimi nasema kitu kimoja tu. Diamond Platnumz ndugu yangu, narudia tena ndugu yangu, ndugu yangu. Tumetoka mbali mimi na wewe. Yote alishakwisha. Mimi mwenyewe hujaniita, nimekuja mwenyewe.
Yes.
Ungeniita sawa, nimekuja mwenyewe kwa mapenzi yangu. Sio kwamba sijui ukubwa wako, naheshimu ukubwa wako. Respect kwa unachokifanya na kutuwakilisha Watanzania. Mimi mwenyewe na fly na enjoy kwa sababu tulikotoka tunajua. Kwa hiyo yote yale sijui nataka kulewa yalishaisha. Yaani mimi ndo nimeomba msamaha, sio yeye. Nisamehe baba. Huu mji wako kuanzia sasa hivi. Karibu sana Mwanza, karibu sana Simba. Fela, mdogo wako naomba unisamehe pia. Babu Tale, mdogo wako naomba unisamehe pia. Wasafi wote naomba mnisamehe pia.
Tumekusamehe baba.
Nimekoma.
Safi sana H Baba ndugu yangu.
Ndugu zangu, kwanza ni kushukuru sana kakaangu H Baba kwa kuja, lakini ukiacha tu hivyo, Mwenyezi Mungu ametubariki sisi kama vijana, hususan vijana wa sasa hivi, ni vijana ambao tunatafuta riziki, tunatafuta maisha, na no matter hata itokee kuchonganishwa na watu vipi, mwisho wa siku tunatulia na akili zetu, tunakaa tunakumbuka sisi ni ndugu, ni familia, hatuwezi kugombana. Au bwana, hatuwezi kukubali shughuli zetu za kutafuta riziki zikatutenganisha, zikatulia ndugu wetu.
Baba tumetoka mbali sana, yeye anajua mbali sana. Nakumbuka kipindi tunaenda kwenye mabonanza ya Twanga Pepeta kila Jumamosi kule. Tunafika tunakutana na watu wanakuja na magari, watu tunaangalia watu wa sita tuboa. So tumetoka mbali sana, na hata yote vilikuwa vinatokea, nilikuwa naamini kuna siku vitaisha, tutabaki kuwa kama familia, kama ndugu. Kila siku duniani hapa tunapita na tuko hapa katika kuiwakilisha Tanzania, kwenye kuwakilisha muziki, ili hata kesho na kesho kutwa tukifa tuache njia nzuri na sahihi kwa vijana wapya wanaokuja kufanya muziki na mambo mengine. Yes. Baba Wasafi nyumbani na karibu tena rasmi. Na sisi binadamu hatuwezi kupatia. Inawezekana hapa katikati tukakosea, tusameheane, hatuwezi kupatia. Yaani sisi binadamu tumeumbwa kukosea. Kwa watu ambao wamesoma dini, sisi tunasema laiti binadamu tungekuwa hatufanyi dhambi, hata hapo duniani tunaambia tusingekuwa. Tungekuwa tutendi dhambi. Tunakosea, sisi tunakoseana. Kuna wakati mimi binadamu naweza kumkosea H Baba, kuna wakati na yeye anaweza akanikosea. So lazima tuangalie nia yetu ilichokukutanisha sisi ni nini. Sisi ni vijana, sisi ni binadamu, hatuwezi kuwa sawa siku zote. Tunapokoseana tunakaa sawa, maisha yanaendelea. Nimshukuru sana ndugu yangu Mwijaku. Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao pia ni mfano bora katika kutafuta riziki. Na mara nyingi mimi nakuwa nasemaga, of course game yetu lazima iwe na vitu vya kuentertain na nini. Watu wa majumbani wasichukulie vitu personal. Sio vitu personal. Hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kumwataki mtu. Mtu asikugombana mimi na Mwijaku bila sababu. Hawezi kuongea vitu vya kuniataki mtu bila sababu. Tunaongea, tunachangamsha genge, tunafanya, tunatafuta riziki. Sio tunataka mtu support katika riziki tunayoitafuta. Hapo bwana. Na pia upande pia wa Baba Levo pia akiwa anamzungumzia mtu yeyote asiye tu huku hata upande mwingine. Mimi hamaanishi kusema kumuongelea mtu vibaya au kama ana nia mbaya, ni kuchangamsha genge. Kwa hiyo tusichukiane. Ni kama vile mpira Simba na Yanga au timu zingine zinakuwa zina maneno tunarushiana. Kuchangamsha game, mashabiki wa furaha, mwisho siku tunapata riziki, watoto wanakula, wanaenda chooni, basi ndio hivyo. So asante sana H Baba, leo tuko nyumbani kwako na huu mji ni wa kwako. Asante kwa kunikaribisha. Baadaye tunafanya balaa pale, na naamini kabisa mimi baadaye na H Baba tunakuwa tuna kazi nzito pale. Unamjua H Baba katika sekta ya kwenye stage, hana masiara. Nikiwa nipo mjini kwake lazima nipate baraka zake, na nitafurahi kama nyimbo moja tutaipiga kwa pamoja pale. Ataniambia yeye kama tutapiga wa, tutapiga au tutapiga sebene jipe, tutapiga yote pale. Kuna vitu nijifunze nichukue kutoka kwake pia. Yes. Asante.
Wasafi Beti.
Mkwanja kila bet.
Mi kwanza nikupongeze sana H Baba kwa kile ulichokifanya. Kwenye imani yangu, you are my Muslim brother. Umekifanya kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuongoza tufanye. Na pia nikupongeze Diamond, umepokea kama binadamu, lakini tumesema wote tumesameheana. Lakini ili iende vizuri, kwa kuwa nina nafasi kwenye uongozi wa WCB, ili iende vizuri, H Baba naye ni brand, amefika hapa na jezi yake ya Yanga yenye brand nyingine, mmemvua na mmemvalisha nguo zenu za Wasafi Beti bila kutaka, lakini kwa mapenzi yake na Wasafi, kwa mapenzi yake na Diamond amefanya. Nikiwa kama kiongozi wa Wasafi leo, H Baba, kwa wapigia watu wetu wako Dar es Salaam, tunakugea mkataba wa miezi 3 au midogo.
Tunamuongezea nampa mwaka. Tuanze kwenye mwaka.
Unaona, mimi nilimpa miezi 3, CEO mwenye saini yake amesema mwaka mmoja. Ndugu yangu, njaa haina rafiki. Hii ni serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, amesema kazi iendelee. Na wewe nenda kapige kazi kwa niaba ya Wasafi, kaisimamie Wasafi Beti. Mimi niwe mkweli, wote mnafahamu, sio shabiki wa chawa yeyote, na wote mnafahamu, ila mimi ni shabiki wa maendeleo.
Tunajua baba.
Kilichofanyika.